Not fine. Lea. Mbona nilipita kaga na mashindano yale?
Kwani hapa nilikuwa nimeshapita, si kwa bado?
Lakini dalili inaonekana kabisa ulikuwa unanipita.
Ila wewe mbona una masiara sana?
Mimi ndio. Ukinisearch hapa sina hata masiala moja na ukweli mtupu moyoni.
Haya, ehe. Anaambia.
Njoo huku bwana, uka ujuani hapa, afu barabara inaweza kapita gari tukagongwa bure. Njoo huku pembeni tuongee.
Sema tu na lako jambo.
Kwenye jambo hapo kweli jambo ninalo.
Haya, ehe, nakusikiliza.
Niambie.
Shwari.
Kama kawaida. Unaenda?
Nenda nyumbani.
Sawa. Unajua mimi na wewe tumekaa mtaa mmoja tangu zamani. Alafu ni muda mrefu sana.
Haya ya mtaa sasa huko yanafuata nini?
Nakwambia kwa sababu unajua ulishakuwaga wa kwangu akaja kunitenda mimi.
Kwani hujui kama mimi nimeolewa? Si unajua kama mimi mke wa mtu au hujui wewe?
Najua mke wa mtu, lakini wewe umeolewa kwa makusudi. Yaani kama unanitesa mimi nakonda. Wakati wewe unajua malengo yangu mimi tangu awali. Wewe umefumania barua zangu ngapi mimi kwenye mifuko yangu ya shule?
Haya yalikuwa ni ya shuleni. Saizi utu uzima huu mimi saizi nimeshaolewa. Mimi najua yule ndo kanipangia Mungu niolewe naye.
Kumbuka lakini mimi nishabeba begi lako la shule kwa sababu ya mapenzi yangu.
Haya yalikuwa zamani utotoni, saizi mtu mzima nimeshaolewa.
Lakini mwendani, yaani tofali la kuchoma na tofali la block. Kweli
Hayo unayajua wewe. Ila mimi najua mimi mume wangu naendana naye kwa kila kitu.
mko tofauti.
Wewe kama umeishia sera sema. Mimi mume wangu naendana naye kwa kila kitu. Sasa sijui unalipi tena hapo.
Ah, sio kweli.
Kwako wewe sio kweli, kwangu mimi kweli.
Wewe sio kuolewa na mwanaume mfupi.
Kwani mimi nina urefu gani? Mbona naendana naye?
Sawa, unajua katika familia mwanaume ndo anatakiwa awe ndo kichwa cha familia, yeye ndo mrefu. Mwanamke amsikilize mwanaume, mwanaume amwambie mwanamke kwenye maisha ya klabu kwamba ndo Simba kucheza show. Yaani mimi hapa natakia katika maisha ya familia.
Umesababisha wewe.
Watu wanafiki sana. Jua kuna watu wengine udogoni kwao wameugua kifaduro.
Wewe ndio uliyosababisha. Bila wewe yote haya asingenikuta.
Sababisha usikajipitisha tu yeye mwenyewe.
Kajipitisha hapo, nafikiri wewe kwa mume wangu mimi nitaenda kusema nini? Wewe ndio umeyataka.
Huyu jamaa ujue mbea sana. Utakuja kujikwana umbea wako na unafiki huo. Umeona watu wamekaa hapo wanafanya jipitisha pitisha tu sana. Umepita vizuri unaenda huko, kinachokurudisha huko unakimbia nini? Wenda nyumbani, wewe ondoka. Ondoka.
Kama ni gazeti hapa ndo kaandika kila kitu ndo kimekamilika sasa.
Wewe nenda basi, wewe nenda basi, hana shida.
Ila kama siku nyingine wewe ujinga wako siutaki. Umenielewa? Tena sitaki kabisa.
Sasa utaki nini? Wewe unashinda mimi kunielewa.
Wewe unafikiri hapa nini hivi unafikiria itakuwaje nikifika nyumbani mume wangu unafikiri atanielewa? Hivi wewe una utani na mume wangu eti? Au lengo lako niharibie ndoa? Naenda, ila siku nyingine ukiniita utanijua mimi nani.
Sasa jamani, kama tulikuwa tunaongea issue ya misitu kwamba hapa tujaribu kuweka mifugo,
Mifugo ya nini? Wewe una mifugo gani unayofuga wewe?
mbuga za wanyama.
Toka zako, mnafiki una lolote.
Sio mimi yule tatizo.
Ni wewe ndo chanzo nahangaika.
Basi jaribu kuongea nao mshikaji wako, nitakuja kumnyoosha mimi awe mrefu.
Utaongea naye mwenyewe kwa muda wako.
Wewe kunikubalia mara moja tu unashindwa hivyo mpaka tuanze kuvutana tunakutwa kutwa hapa. Nilipokuta mara moja tu ungekubali kusema kwamba tena hela. Ashaondoka. Utajipitisha sana mwaka huu. Na nitatega bomu hapa. Hujui tu kama babangu ni Mvietnam. Unatuona tu hivi hivi na rangi zetu nyeusi. Waulize wenzako huko wanatujua sisi. Muulize Lambo. Pita tena hapa uone. Shuwain Temple we. Kunguru mweusi we. Mtu mfupi kama kiatu cha mtoto. Mshenzi nini? Unakuja kuharibia haribia wenzako tu. Tena unajiandikisha andikisha hapo. Unaandika andika kama yani wewe mtu wa sensa au kama unataka kuja kutengeneza barabara. Unataka kutengeneza barabara hapa njia sita. Njia sita unataka kuweka njia sita hapa. Una mahusiano na mkuu. Iwe maandishi ya nini hayo? Mjinga nini? Kilichobaki uvae maski tu. Kama wale wenzako wale. Wanajifanya sijui kina nani nani kwa sababu ya umbea wao. Sasa unafanya umbea tunakuona. Tatiwa mtoni.
Uliwe na mamba. Wewe sikia wewe, unakimbia kimbia nini na unafiki wako? Huko kuna mtu atakuja kuliwa kama mnigi alivyoliwa kwenye Ziaduei.
Mimi hapa nimeona kabisa hapa ni mto. Alafu sema hapa kitanda hamna, lakini nitaka nikalale.
Mjinga kweli wewe. Kitu gani ambacho unafanya pale? Unaandika kabisa, ni wewe unajifanya wewe ndo mbea sana katika dunia hii au wewe nani?
Unajua, ngoja nikwambie jambo moja. Mimi pale nilichokifanya nimetimiza mambo ya Mungu. Yale pale nyie mnatenda dhambi.
Mambo ya Mungu unayafuata wapi?
Si pale, kwani wewe pale wewe si mke wa mtu na mke wa mtu ni sumu. Wewe unakaa na mke wa mtu imenipeni sana.
Nimekupeni au sio?
Ndiyo bwana.
Sawa, kama nimekupeni mimi ni penseli wewe kunichora. Yule mwanamke mimi nimeanza naye long time, ushaelewa? Yule jamaa ametokea kama chafya tu ghafla. Lakini yule pale, she is my wife to be.
Ah.
Lonely, I'm telling you.
Unajua, ngoja nikwambie jambo. Mimi pale nilichokifanya nimetimiza mambo ya Mungu. Sasa mimi hapa siwezi kukubali. Kwa maana gani wewe hapo ukienda motoni nani anayekuokoa? Si Mwenyezi Mungu?
Eh, kwani kusamehewa hamna? Kusamehewa hamna, kutubu hamna. Siku na kutubu.
Ah.
Siku na kutubu.
Mimi naenda kusema.
Kwa mama.
Ah. Yaani kule kwa yule pale ni bosi wangu.
Naomba unionyeshe daftari.
Daftari la nini?
Nimekwambia toa daftari.
Unajua, ngoja nikwambie, mke wa mtu unajua ni sumu sana na ni dhambi.
Ah, kwa hiyo ndo nabeba zamana wanawake. Wewe unajua wanawake vizuri wewe?
Mimi si ndio? Mimi pia ni mwanamama.
Wewe mama.
Yaani mimi nimezaliwa na mzazi.
Ah, naomba daftari nione. Umbe wako ujue huu.
Ni hapa mimi na wewe unatakiwa unifikirie. Nimefanya kazi ya ziada sana kuwafumania. Kwa hiyo na wewe muangalie mwanadamu alofumania.
Wewe kwa kitu moja, yule mwanamke mimi nilianza naye long time kabla ya mshikaji. Ushaelewa? Kwa hiyo pale mimi kati naongea naye, mimi naongea ya kwangu.
Mimi nafuata maandiko ndio yanaonituma kama liye neno la dhambi, lakini wala mimi sijakuandika wewe, kwa maana yako tu.
Maandiko kwa njia gani? Na kuona umeshika peni kabisa unachora chora pale. Wewe mjinga nini?
Asante.
Out exercise book, out exercise book.
Aya, ona, jionee. Aya, nimekuchora saa ngapi? Najifunza elimu ya watu wazima, wala sijakuandika.
Ulipochora wapi?
Ni haya maneno nimetoka kusoma elimu ya watu wazima.
Bring mic, bring water.
Unajionea?
Ndio unatumia penseli.
Ndio maana yake.
Clean the chair, clean the desk.
Before bo.
D
Before bo.
B for ball, A for apple.
Sasa hapo wewe unasema namna gani? Sasa bado kuna jambo moja. Mimi unajua friji langu haligandishi. Bado maneno yako moyoni utayafuta na nini kama sio hela?
Kwa hiyo na maana hujanichora.
Sija kuchora. Ningekuchora rangi sina. Na wewe rangi yako ngumu.
Kwa maana nafuta na hela.
Ndio maana yake. Ila na mwandiko mzuri. Asante.
Hii siri nikisikia umeiongea sehemu yoyote, utanijua mimi dini gani. Unatakiwa uwe na siri kama kinyozi ambaye amekwenda kumnyoa mfalme ambaye mwenye masikio marefu kama punda. I like you.
Da. Ila nakuomba kama endapo nitasema, wewe nenda kanisemee kwa mama.
Kwa kweli nimeamini na nimeelewa sasa, wanawake wanatabu. Sasa toka asubuhi mpaka saa hizi bisa linaingia, bado nahangaika, alafu nasema nasahau kazi za kina mama. Ni kazi ngumu kweli.